Tutazame jaribio la mauaji Pennsylvania. Ni mchezo wa kuigiza au mbinu ya propaganda ya Donald Trump? Tukio la kujeruhiwa sikio rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa sasa wa chama cha Republican Donald Trump alipokuwa akihutubia mkutano wa kampeni za uchaguzi huko Pennsylvania siku ya Jumamosi limeibua maswali mengi baina ya wanasiasa na wadau wa mitandao ya kijamii. Picha za video zilionyesha kuwepo milio mingi ya risasi wakati wa hotuba ya Trump na pia damu ikichuruzika kwenye sikio lake la upande wa kulia. Baada ya kusambaa video hizo, wachambuzi wa siasa na watumiaji wa mitandao ya kijamii walianza kuchambua yaliyojiri na kueleza mitazamo tofauti kuhusu kilichotokea na iwapo ni mchezo wa kuigiza au jaribio la kweli la mauaji. Baadhi ya wachambuzi wameeleza kilichotokea kuwa ni mchezo wa kuigiza ulioratibiwa na kambi ya Trump ili kuboresha nafasi yake ya kushinda katika uchaguzi ujao wa rais wa Marekani mwezi Novemba mwaka huu. Wametia nguvu hoja yao kwa mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kwamba baada ya msururu wa risasi moja tu ndiyo iliyomkuna sikio Trump, na baada ya hapo aliweza kuondoka kwenye mkutano huo wa kampeni huku akiinua mikono juu na kushangiliwa na wafuasi wake. Mmoja kati ya watumiaji wa mitandao ya kijamii amesema yumkini risasi iliyotumiwa kujeruhi sikio la Trump ilikuwa ya plastiki na kwamba lau angepigwa risasi halisi ingerarua sikio lake na sauti yenyewe ya risasi ingeathiri usikivu wake kwa muda mrefu, si sekunde chache tu. Kwa upande mwingine, baadhi ya waangalizi wa mambo wamepinga mtazamo huo, wakisema kwamba kilichotokea kwa Donald Trump ni jaribio halisi la mauaji na ushahidi ni risasi ya kwanza iliyopita karibu na sikio lake na ya pili iliyopiga fulana yake ya kujikinga na risasi. Idara ya upelelezi ya Marekani FBI imethibitisha Jumapili kwamba shambulizi dhidi ya rais wa zamani na mgombea wa sasa Donald Trump huko Pennsylvania lilikuwa ni jaribio la mauaji na kwamba imemtambua mpiga risasi aliyeuawa huku uchunguzi ukiendelea. Maswali yanabaki, ni nani yupo nyuma ya huyo aliyetaka kumwangamiza Donald Trump, mgombea urais huko nchini Marekani kupitia tiketi ya Republican? Kwingineko, rais huyo wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema kuwa angeweza kuuawa katika jaribio la kutaka kumuua wakati hotuba yake huko Pennsylvania, lakini muujiza ulifanyika. Akinukuliwa na New York Post, anasema daktari wa hospitali alisema hajawahi kuona kitu kama hiki, alikiita muujiza. Sitakiwi kuwa hapa, nilipaswa kuwa nimekufa. Kulingana na Trump, daktari huyo alimwambia kwamba hajawahi kuona mtu yeyote aliyenusurika kupigwa na bunduki aina ya AR-15. Nilitaka tu kuendelea kuzungumza lakini nilipigwa risasi. Kulingana na mwanasiasa huyo, jaribio la mauaji lingefaulu kama hangegeuza kichwa chake kidogo kulia ili kusoma chati ya wahamiaji haramu. Jaribio la maisha ya Trump lilifanyika mnamo Julai 13 kwenye mkutano wa uchaguzi huko Pennsylvania. Lakini kwa upande wa vyombo vya usalama vya Marekani vinasemaje? Idara ya usiri ya Marekani imefanya kazi nzuri sana baada ya kumfutilia mbali mshukiwa wa risasi. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anasema kufuatia jaribio hilo, walimtoa nje kwa risasi moja tu. Walifanya kazi nzuri, alisema kwenye mahojiano na New York Post. Mkuu huyo wa zamani wa nchi alisema bado alitaka kuendelea kuzungumza na wafuasi wake, lakini maajenti wa Secret Service walimtoa nje ya jukwaa wakisema haikuwa salama. Vile vile inaelezwa kwamba jaribio la mauaji ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump litakuwa ni kelele kubwa katika kampeni zake za uchaguzi na huenda likamshinikiza mkuu wa ikulu ya Marekani Joe Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Mwandishi wa habari wa Saudia, mkurugenzi mtendaji wa Al Arabiya na kituo cha television cha Al Hadath Mahmoud Al Muhain alisema katika makala gazeti la Asharq Al Awsat kwamba Trump aliweza kuimarisha nafasi yake katika kinyang'anyiro hicho kutokana na kushindwa kwa jaribio la mauaji, huku Biden akipata pigo. Ikiwa Biden atapinga chama chake na kundi kubwa la wafuasi wake kwa kukataa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro, ni tukio hili ambalo linaweza kumshinikiza kubali kuambatana na Al Muhain. Kulingana na mkurugenzi mtendaji, shambulio dhidi ya Trump litasaidia tu kampeni yake ya uchaguzi. Ni wazi tukio hili ni tiketi ya bahati ambayo Trump alikuwa akiingojea na itaendelea kutoa matokeo. Sasa tutoke huko, Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Russia amesisitiza baada ya Donald Trump kupigwa risasi kwenye kampeni ya uchaguzi kwamba Marekani inapaswa kupima sera zake za uchochezi wa chuki. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Russia, amesema msaada wa Marekani kwa Ukraine unatumiwa kuchochea mashambulizi dhidi ya rais wa Russia na badala yake akapendekeza Marekani kuwekeza zaidi katika usalama wa ndani. Maria Zakharova amesisitiza kuwa pengine pesa hizi zingetumika vyema kufadhili polisi wa Marekani na huduma zingine ambazo zinapaswa kuhakikisha sheria na utulivu unapatikana nchini Marekani. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na mgombea wa sasa wa kiti cha urais nchini humo Jumamosi alijeruhiwa kwa risasi akiwa katika mkutano wa hadhara. Idara ya upelelezi ya Marekani imesisitiza kwamba inaendelea kufanya uchunguzi na upekuzi wa maeneo yanayotiliwa shaka, magari na maeneo yanayohusiana na tukio hilo. Video ya moja kwa moja kutoka eneo la tukio ilimuonyesha Trump akivuja damu upande wa kulia wa uso na sikio lake. Trump alionekana akiweka mkono wake sikioni kabla ya kuanguka chini nyuma ya jukwaa. Sasa nikupeleke kwenye vita vya Israeli na Hamas. Idadi ya mashahidi wa Kipalestina waliouawa tangu kuanza vita vya jeshi la utawala Kizayuni huko Gaza Oktoba 7 imekaribia watu 39,000. Wizara ya Afya ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza imetangaza kuwa hadi sasa Wapalestina 38,584 wameuawa shahidi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kwenye kipindi cha masaa 48 pekee, Wapalestina zaidi ya 140 wameuawa shahidi na kuifanya idadi ya mashahidi wa Palestina waliouawa katika hujuma ya kinyama Israeli 38,584. Wizara ya Afya ya Palestina imeongeza kuwa zaidi ya wafanyakazi 300 wa sekta ya afya, vikosi 35 vya ulinzi wa raia na wafanyakazi 135 wa shirika la misaada na ajira kwa wakimbizi wa Kipalestina wameuawa shahidi katika hujuma inayoendelea ya utawala ghasibu wa Israeli. Tedros Adhanom, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, amesema hali ya kiafya ya ukanda wa Gaza haifai na hakuna mahali palipo salama katika eneo hilo. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.